Mechi hiyo haipo tarehe 15 mwezi huu, haipo kabisa.
Mm. Ndio.
Hiyo ni uongo, huo ni kudanganya.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na hii ni Galaxy Sports. Tuko hapa kujuzana moja ya taarifa ambazo zimejiri huko duniani, lakini sekeseke na vuguvugu kubwa ni kile ambacho kinaendelea nchini Tanzania kuelekea dabi ya Kariakoo. Kumbuka leo ni tarehe 4, zikiwa zimesalia takribani siku kama 11 tu kuelekea mchezo huu ambao umepangwa hivyo baada ya kughairishwa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hivyo mambo yakawa ni mengi sana huko mjini, huku Simba sasa hivi wakianikiza na kuposti wakiwa wanahitaji mechi hiyo, lakini kwa upande wa Young Africans wao wanazua mambo yao ya kuhitaji kutokucheza tena hiyo mechi, wakiwa wamezidi kushikilia msimamo wao kwamba hatutoshiriki mchezo huo. Lakini kubwa kuliko ni wao kufanya ama kuposti michezo ambayo imesalia. Lakini katika michezo ambayo imesalia, ikumbukwe pia siku za nyuma walishasema kwamba wanahitaji kwenda kucheza mechi ya kirafiki Rwanda na timu ya Rayon Sports katika dimba la Amahoro. Kwa hiyo kutokana na story hii ambayo imeendelea, nikaamua kuzungumza na baadhi ya watu ambao wako huko nchini Rwanda kufahamu kwa kile ambacho kinazungumzwa huko Tanzania kwamba Young Africans wana mchezo dhidi ya Rayon Sports. Nikamtafuta mmoja ya mwandishi wa habari ambaye anapatikana huko nchini Rwanda, Bwana Kabago. Tutakwenda kuzungumza naye hapa live kumsikiliza kile ambacho amekisema kuhusiana na tukio hili ambalo tunalizungumza kwamba ni kweli Young Africans wao walifanya hicho kitu ambacho kinasemekana kwamba wameandaa mechi dhidi ya Rayon Sports. Twende tumsikilize hapa Bwana Kabago, miongoni mwa waandishi kutoka huko nchini Rwanda. Kaka, habari yako? Hello kaka Kabago.
Hello.
Habari yako kaka?
Safi sana. Wewe mzima?
Mi mzima kabisa. Vipi Rwanda hapo, hali zenu zipoje?
Habari safi sana, tuko poa. Kila kitu kwenye hapa naona ni fresh, mambo ni shwari.
Haya, sawa bana, kuna hili ambalo watu wamekuwa wakizungumza sana huko nchini Tanzania kuhusiana na kile kitu ambacho kwamba Young Africans wao wamepanga ama kuna mchezo utachezeka wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports katika dimba la Amahoro. Mambo yamekuwa mengi na ikisemekana ni zile tetesi za kuikimbia ile dabi ya Kariakoo ambayo ilipangwa tarehe 15, wakiendeleza msimamo wao kwamba hatuchezi baada ya mengi kutokea tarehe 8. Kwa upande wa taarifa za huko kutoka Rayon Sports, wewe ukiwa kama mwandishi kutoka nchini Rwanda, una kipi labda cha kutujuza kufahamu ukweli zaidi wa mambo haya?
Kitu ambacho naweza nikawaambia sasa hivi ni kwamba sasa hivi mechi hiyo haipo tarehe 15 mwezi huu. Haipo kabisa.
Ndio.
Hiyo ni uongo, huo ni kudanganya. Mechi katika Rayon na Young Africans tarehe 15 mwezi huu haipo hapa nchini Rwanda. Lakini kitu ambacho nimejua ni kwamba vinawezekana na kwamba Rayon itacheza na Young Africans kwenye mechi ya kirafiki kwenye siku ya Leo Day. Hiyo siku itakuwa kati ya mwezi wa 7 na mwezi wa 8.
Ndio.
Maana yake ni kwamba mwezi huu hiyo mechi haipo.
Aha. Kwa hivyo zile taarifa za mwanzo ambazo zinasemekana kulikuwa kuna hiyo mechi zilikuwa ni za kweli ama pia ilikuwa ni tetesi, au Rayon wakaamua kubadilisha ratiba kutokana na mechi ya dabi ya Kariakoo?
Hapana, hizo ni tetesi tu kwa sababu kitu unaweza kujua kwamba ligi kuu hapa Rwanda imemalizika wiki iliyopita na wachezaji walienda kwenye likizo, wengine kwenye national teams. Unajua kwamba hawezi kupanga mechi hiyo katika mwezi huu kwa sababu wachezaji wengi walikuwa kwenye likizo, haipo kwenye timu zenu, hawafanyi mazoezi. Wengi watarudi kwenye mwezi wa 7.
Basi sawa, shukrani sana Bwana Kabago kwa taarifa yako.
Asante sana.
Haya, wasalimie sana hapo nchini Rwanda.
Nawasalimie wenzangu hapo Tanzania, nchi yangu ya pili.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Haya bana, huyo alikuwa ni Bwana Kabago, miongoni mwa waandishi wa habari kutoka pale nchini Rwanda, wakitujuza kwenye kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwamba Young Africans wao kutokana na mchezo kupangiwa tarehe 15 wamepanga kwenda kucheza mechi ya kirafiki ama mechi ya Round Days ambayo inataka kupigwa huko katika dimba la Mahoro. Mwandishi huyo ametujuza kutokana na taarifa ambazo anazifahamu kutoka Rayon Sports kwamba mchezo kweli upo, lakini mchezo haupo tarehe 15 kama ambavyo wengi wanadhani kutoka nchini Tanzania kwamba Young Africans watakwenda kucheza mchezo huo. Kwa hivyo mchezo ambao watacheza Young Africans dhidi ya Rayon Sports ni mchezo ambao ni ile siku kama ukisikia kuna Simba Day, I mean kuna ile Simba Day, kuna kilele cha siku ya mwananchi, ni mechi kama hizo ndo ambazo Young Africans na Rayon Sports watakwenda kucheza. Lakini pia ni mechi ambayo inakwenda kupigwa katikati ya mwezi wa 7 na mwezi wa 8. Kwa hivyo sio hapa mwezi wa 6 kwenye hili sekeseke la tarehe 15 kuelekea dabi ya Kariakoo. Bila shaka mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media utakuwa umeshiba vizuri kuhusiana na taarifa hiyo ambayo ilikuwa inavuma kwa namna hiyo. Mimi naitwa Rama Handano Finest mjini sina shamba. Bye bye.